Us we've lost those empty days without your smile. This torch we'll always carry for our nation's golden child. And even though we try.
Juu ya ratiba iliyotolewa na familia siku ya mwili kuingia kwenye mkoa wetu na ratiba ya kuaga ya siku ya Jumanne katika ukumbi wa PMJ, lakini ratiba pia ya kuondoka kwa ndugu zetu na mwili wa mpendwa wetu mzee wetu kuelekea Machame Moshi siku ya Jumatano. Hiyo ndio ratiba ambayo familia imesema, na mimi kama sehemu ya serikali ya mkoa ninaungana na familia na Watanzania wote wakazi wa jiji la Dar es Salaam kushiriki kamilifu katika ratiba hii ya kumwaga mzee wetu, mpendwa wetu, rafiki yetu na mwajiri wa watumishi wengi ndani ya mkoa na nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Kikubwa ni kile kile ambacho naendelea kuomba wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa makundi yetu yote, tuendelee kuungana kuiombea familia, lakini kubwa kuliko yote kushiriki kikamilifu kumwaga mzee wetu. Mzee wetu amekuwa mtu mwema sana, kafanya mambo makubwa kwa watu wote bila kujali dini, kabila wala vyama. Ni matumaini yangu ya kwamba msiba huu utaendelea kutuunganisha na kufanya kwa wamoja, na kwa kweli kumwaga kwa heshima kama ambavyo alikuwa mwema kwa watu wote. La mwisho tu niombe la kwamba maisha ya mzee Mengi yatufundishe watu wote kuwa wema, wapenzi wa kila mtu na kufanya mema kwa kila mmoja bila kutegemea marejesho. Mzee Mengi hakutegemea marejesho kwa mtu yoyote yule, lakini alifanya wema kwa sababu ya namna ambavyo Mungu alimbariki na uaminifu wake. Kwa tuendelee, tupunguze hizo roho mbaya, chuki, na pia tujifunze kwamba maisha hapa duniani tunapita kwa muda mfupi. Kwa kama kuna mtu ana uadui na mtu, ni mara kumi kusameheana na kuwa wamoja kwa upendo, kwa sababu haya yote tunayofanya kwenye dunia hii tutayaacha, na siku moja tutaingia mbinguni na kila mmoja atakuwa na nafasi yake. Kwa naamini tutaendelea kuwa wabaki wamoja na tushirikiane kikamilifu kuhakikisha kwamba tunamwaga mzee wetu kwa heshima kubwa, kwa namna ambavyo na yeye alituheshimu wa Tanzania bila kujali kabila, dini wala chama.